Wewe ulikuwa pale karibu.
Posh mimi namjua alikuwa ni shemeji yangu kwa DJ7. Damu nishashushwa sana Bizo. Msanii ambaye anaongoza kushushwa, walishanishusha miaka tokea Mpenzi Bubu, wananiona nipo. Ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio binadamu.
Tofauti yako wewe Baba Levo pamoja na Mwijaku ni ipi?
Wao wanatoka sehemu moja, walishaamua watu wengine wasipate hizo kazi wapate wao. Hilo washagaamua. Na watakagi mtu yote apate kazi. Ndio maana kazi yao kumshambulia Doto Magari, sababu hawataki ile riziki anayopata Doto. Wao sasa ndio wanaitaka. Lakini sasa mimi nikuulize, Baba Levo wa zamani na sasa ni sawa?
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kwenye episode nyingine ya The Deep kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel ya Jambo FM Tanzania. Man, mimi naitwa Renato Skiluvia aka Bizo. Cheki nami kwenye Instagram kama kawa, natumia Bizo Fresh, lakini sio mbaya kama ukitucheki kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Twitter, sijui zamani, of course zamani Twitter, sasa hivi ni X, lakini pia TikTok na kwingineko kwa jina la Jambo FM TZ. Sawa. Leo niko na mtu mzima H Baba aka H Baba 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 Baba. Hivi ile ukipigaga ile inaendaga mpaka zile baba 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 zinakuwa ngapi?
Kikubwa tu umekula umeshiba.
Kwamba H, hebu ipige kwanza ile.
H baba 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 baba.
Inatosha mzee wangu, inatosha, inatosha, inatosha. Inakuwaje lakini uko fresh?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mimi nifurahi kukuona mzee wangu.
Jambo la kushukuru pia.
Naona bado una afya njema, bado una furaha, unapendeza. Yaani unajua mimi mshikaji wangu ambaye sijaonana naye muda mrefu, alafu nikakutana naye bado yuko happy, ana vibe, unajua ana nguvu, anapendeza, ana afya njema, inakuwa ni proper kinoma. Yaani inakuwa ni, yaani mimi najisikia vizuri sana. Wewe unajisikiaje kukutana na mshikaji wa aina hiyo?
Mimi nadhani ni jambo la kumshukuru Mungu, jambo la kumshukuru Allah. Unajua Allah ndo kila kitu. Allah anakujalia vitu vingi, anaweza akakujalia afya njema, ni jambo la kushukuru, kwa sababu afya ndio inayotafutwa na kila mtu, afya ndio inayopiganiwa na kila mtu. Kwa hiyo kama nikiwa mzima hivi ni jambo la kumshukuru Mungu. Allah pekee ndiye anayeweza kunipa nafasi ya mimi kuzungumza hata hapa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu pekee.
H Baba, umekuwa ukimzungumzia Mungu katika interview zako nyingi, nimesikia unamzungumzia Allah, na moja kati ya comments ambazo wanaziona kwenye Instagram account yako ni pamoja na watu kuwa positive na wewe katika eneo hilo, kwamba bana H Baba msimuone hivi bana, huyu jamaa ana swali kinoma, na hasa mtu akikutazama hivi kama hujavaa kofia la nini, una sigda hapa. Mungu ana nafasi kubwa kwa kiwango gani katika maisha yako?
Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi kwangu wana asilimia mia mia na zaidi ya 100, kwa sababu bila wao hakuna H Baba, bila wao hakuna Hamisi, kwa sababu mimi naishi na majina mawili, naitwa Hamisi, naitwa H Baba. H Baba ni mwanamuziki, Hamisi ni mtoto wa mama Hamisi. Kwa hiyo lazima hivyo vitu huwa siishi navyo. Ukinikuta naishi kama Hamisi, huwa naishi kama Hamisi. Ukimkuta H Baba naishi kama H Baba, ndo kama hivyo unavyoniona naenda kazini, ndo navaa hivi, naenda kwa sababu ya show. Lakini huyo ndo H Baba. Lakini unapokutana na Hamisi, Hamisi ni Hamisi, hawezi kuwa H Baba, na H Baba hawezi kuwa Hamisi. Mimi sifananishagi kwa vitu viwili. Kwa mimi cha kwanza ni kumshukuru Allah pekee, kwa sababu naamini bila yeye hata hili jina lisingekuwepo wala kitu chochote kisingekuwepo. Kwa hiyo Allah nimemtanguliza mbele.
H Baba, kuna mtu mwingine anaweza akawa anajiuliza kwamba huyu anamtaja Allah lakini mbona anafanya muziki wa kidunia, na ambao kwenye vitabu vitakatifu ni muziki ambao of course ni dhambi, ni dhambi kwenye vitabu vyote viwili, kitabu cha dini ya Kikristo na kitabu pia cha dini ya Kiislamu ambayo wewe unaamini, kwamba inakuwaje huyu jamaa anamtaja Allah alafu bado anafanya muziki wa kidunia?
Ya kikubwa mimi sio mwizi, siibi, siigi tabia za watu, sipo kwenye makundi yao, nasimama kwenye kundi langu mimi kama Hamisi. Kwa hiyo mimi ninachojua Allah ni mmoja na kila mtu anabidi amwabudu Allah pekee. Kwa hiyo kama mtu anaamini mimi na madhambi, basi yeye atakuwa amejitakasa kwa wale walioko mbele yake. Mimi sitaki kujitakasa kwako kwa sababu unijui.
Ndio maana kuna H Baba na kuna Hamisi. Yaani ninaposema kwamba Allah ndi kila kitu, mimi kwangu Allah ndo kila kitu. Bila Allah nisingekuwa H Baba. Kuna watu wengi wametafuta brandi zao kuwa juu wameshindwa. Kuna watu wametumia mabilioni ili wawe maarufu wameshindwa. Allah pekee ndiye anakupa maarufu. Allah pekee ndiye anakutoa kwenye jina hili kukupa jina hili, sio wewe, ni Allah pekee. Unaposema mimi naitwa Hamis nataka kuwa H Baba, ni Allah ndiye atasimama wewe kuwa H Baba. Kwa hiyo sio binadamu ambaye anachunguza maisha ya H Baba. H Baba huwezi kumjua kamwe, hutomjua H Baba. Ndio maana wengi wanahangaikaga na H Baba. Nimesema mimi wanaishi kama Hamis na nina maisha ya kuwa H Baba. Kwa kikubwa mimi namshukuru Allah pekee. Kama kuna mtu, kwa sababu dini ziko tofauti, kuna mtu anaweza kuwa anauliza kwa sababu yeye dini yake amwamini Mungu. Mimi namwamini Allah pekee. Kwa kama wewe umwamini ni wewe peke yako. Kwa hiyo kama ukiona mimi nafanya basi ujue nafanya kwa sababu ya Allah pekee. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu tu, na Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Bana H Baba, big up sana kwako bana. Kwa haya maneno ya H Baba kuhusiana na Allah ama Mwenyezi Mungu, mimi naomba nimpe mzigo huu hapa. Huu mzigo bana aupige. Mimi najua H Baba hanywi pombe, havuti sigara, wala hatumii kilevi chochote. Lakini huu mzigo Jambo Power Energy ukiupiga huu mzee wangu, huu ukiupiga mwenyewe, hebu ufungue basi, wewe unaupiga huu huku tunapiga piga stories za hapa na pale.
Hii ni Jambo Power Energy.
Yeah, of course, hiyo ni Jambo.
Hivi ni vitu vyangu mimi.
Kumbe ni vitu vyako. Alafu unajua bosi wetu bana ni wajina wako ujue.
Yani sio leo. Na jina wangu najua, lakini mimi nishukuru kwamba Jambo inafanya vizuri, Jambo imeleta mapinduzi, Jambo imetuamsha. Na sisi tunakuwa tunajivunia hata tukiwa nje ya Mwanza tunajivunia kuona Jambo inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu niko proud na home. Kwa hiyo Jambo inafanya vizuri, mimi ndio furaha yangu.
Bana safi sana. Sasa wakati tunapiga hiyo Jambo Energy, swali la kwanza kabisa, kwa sababu unajua sasa hivi ndo tunaanza interview yetu. Mimi najua jina lako jingine ambalo mara nyingi nimekuwa nikikuita mimi ni H Baba Magari, kwa sababu umekuwa kufanya biashara za magari muda mrefu sana.
Yeah.
Of course ni biashara pia ambayo hata mimi ushawahi kunifundisha, au sio? Na tushawahi kufanya biashara hizo mimi na wewe kwa pamoja.
Kabisa.
Bado unafanya biashara za magari?
Bado nafanya, lakini kwa sasa hivi focus yangu ni kuachia mawe. Kwa mimi nafanya kitu kwa muda fulani afu na kwa sasa hivi akili nzima nimerudisha kwenye muziki. Lakini biashara nafanya. Ila akili kubwa nimerudisha kwenye muziki kwa sababu natakiwa niachie goma jipya H Baba featuring Barnaba. Natakiwa sasa niachie magoma ambayo yapo ndani. Kwa ni muda wa H Baba kurudi na kuwaonyesha watu kwamba kipaji kipo, si maneno, kwa sababu maneno yanakuwa mengi sana sasa kuliko vitendo. Mimi sasa hivi sitaki kuongea sana, ndio maana umeona niliwaambia hata kipindi cha nyuma watakuja kuchambua wenyewe, chui na pumba wataelewa. Niliwaambia mnalazimisha kuniweka kwenye kundi ya Baba Levo na Mwijaku, lakini ipo siku mtaelewa H Baba ni mtu aina gani. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki. Ukiona nasimama na mtu, nasimama na mtu kwa sababu sipendi mtu yote akiwa anaonewa, ndio maisha yangu. Mimi ni mtoto wa kimaskini, sipendi kuona maskini mwenzangu akinyanyasika, sipendi kuona maskini mwenzangu anamnyanyasa maskini mwenzie. Kuna mtu akipata leo anasahau, anataka kumnyanyasa maskini mwenzie. Mimi ndio maana huwa sisimami na mtu anayemnyanyasa maskini, sababu mimi natokea familia ya kimaskini.
Hapo hapo issue ya Mwijaku pamoja na Baba Levo tutaizungumza. Wakati uko kwenye kambi ya Konde Music Worldwide ulipata pia nafasi ya kuachia magoma, si ndio? Lakini hatukuona support yoyote kutoka Konde Music Worldwide. Kuna baadhi ya artists tu ndio walisupport wakaposti posti, lakini kwa Harmonize ambaye ni boss ambaye ni boss wa Konde Gang hatukuona hiyo na chochote. Sasa hivi uko upande mwingine, upande wa WCB Wasafi.
Yeah.
Nataka nifahamu plani zikoje za, kwa sababu wale wana nguvu, si ndio? Na wale sasa hivi ndio wameshika soko la muziki. Plani zikoje za kukusukuma ama kukusupport kwa namna yoyote ile, hata kuposti tu kwenye account zao za Instagram kusema bana, oya kuna mshikaji wetu huyu hapa bana, goma lake ila hapa, nendeni mkasikilize.
Ya, unajua ipo hivi. Mimi naamini wote wale ni wadogo zangu. Na mara kwanza nilivyokuwa Konde Gang, tuliishi kwa heshima, kuheshimiana kwa sababu ya kutafuta kitakachopatikana. Basi Tumshukuru Allah. Lakini kilivyopatikana ndio kaja kuleta maneno. Shero, unajua kwenye shida mnaweza kusimama wengi, lakini kikipatikana kuna watu wanajitenga ili waonekane wao ndio wana furaha, wengine wana majonzi. Maisha hayahitaji kumpa mwenzio majonzi, kwa sababu kwenye utafutaji kila mtu na riziki yake, lakini unaweza kuwa unapata riziki kupitia mtu ambaye wewe unamdharau. Sherehe, lakini wewe usijue. Ndio maana mimi mamangu ashaniambia hata kiwepo kidogo tutakula wote. Yaani haijalishi chakula kipoje. Yaani kichopo kidogo mtakula wote. Kwa mwanzoni tulikuwa tuna share vyakula, tulikuwa tunakula pamoja. Kwa hiyo mafanikio yalivyokuja ndo yale uliokuja kuyaona. Kwa hiyo support mimi nilikuwa naipata, hata Konde Gang nilikuwa napata, kwa baadhi ya nyimbo za kwake alikuwa ananitaja. Hiyo ni support kubwa.
Yaani kwenye ngoma zako wewe.
Yani ngoma zangu mimi wa Bizo mimi natoaga ngoma, uweza kutoka mwaka ngoma moja au miaka miwili nikatoa ngoma moja. Mimi sinaga haraka kama wengine wanavyofanya mziki. Sababu mimi Bizo ni msanii ambaye nimesomea mziki. Sinaga haraka na mziki sababu mimi ni mwanamziki na naujua mziki. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa nafanya mziki kulingana na wakati, muda na saa. Sio kufanya bora nimefanya. Kwa hiyo aliweza kunisupport kwa uwezo wake, lakini wengine waliona sikupata support kubwa. Mimi kwangu naona ni support kubwa. Nimetoka pale sasa hivi niko na Diamond Platnumz Simba. Support naipata kubwa zaidi kwa sababu hata wakati nimeachia ngoma yangu ya Mtu Kazi ambayo ndio ilifungiwa, na heshimu wazee wetu BASATA wanafanya kazi nzuri, tunapojikwaa sisi vijana wao wanatunyoosha. Mimi niseme big up kwao, nilikosea wakanielezea basi na nikakiri, wimbo ule nitarudia video. Lakini wimbo ulitoka nilisapotiwa na wasanii wote WCB nzima, wote walisapoti ngoma yangu, ilipostiwa kote, na Diamond ngoma alipa asilimia kubwa sana ya H Baba kurudi na nini na nini, lakini ndani ya video nilichezesha watoto kama uliona, lakini watoto walikuwa wamevaa nguo za shule.
WCB. Yeah. Yeah.
Kumbe sheria sasa hivi hairuhusu kuchezesha watoto wamevaa nguo za shule, na pia kuchezesha watoto pia, kwa sababu unaambiwa watoto ni mali ya serikali.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nitakiwa nifuate taratibu, kama ni nyimbo za watoto za shule shule, sawa, ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niwashukuru walinielewesha na nikaelewa, lakini wimbo ulisapotiwa kwa asilimia kubwa na nipata support kubwa kutoka WCB, support ni kubwa. Yani kuanzia Diamond, Zuchu, Rayvanny, yani wewe mpiga mahesabu wale wote walinisupport mimi na timu nzima ya WCB walinisupport, H Baba kutoka Mwanza. Mimi kwangu niko proud kuona watu ambao wananisupport mimi. Mimi kwangu ni furaha kubwa. Kwa hiyo Diamond ana support kubwa sana kwangu. Hata msiba wa juzi wa mke wangu mimi pia Diamond ametoa hela nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri, ni mtu ambaye anaheshimu mtu ambaye yupo naye. Ndio kitu ambacho kawashinda wengine wote.
Mshikaji wako Harmonize, Konde Boy, au sio bana? Bana, story kubwa mtandaoni kuanzia juzi jana mpaka leo, ameachana na Posh bana. Kwani ana shida gani mshikaji wako? Wewe umekaa naye kwa karibu, alikuwa na Kajala, ameachana naye, akampata Posh, mambo yakawa mengi sana katika mitandao, wameachana pia na Posh inasemekana, na ameposti hivi karibuni, leo ameposti akiweka hadharani kwamba tayari amerudi kuwa single. Wewe nini maoni yako juu ya hiyo couple ya Harmonize pamoja na Posh pia kuvunjika tena?
Mimi nimpe pole tu, nimpe pole. Anatakiwa atulie, asishindane na ya dunia. Atulie, asishindane na ya dunia. Unajua kuna muda inabidi utulie, utafute mtu sahihi kwako. Hizi sifa za mitandaoni ni sifa ambazo hazinaga maana. Ndio maana Bizo mimi unaona ni msanii pekee ambaye sizunguki wala sizungushwi na wadada maarufu. Niliwahi kuoa msanii maarufu, hakuwa mpenzi, alikuwa mke. Kwa hiyo mimi huwa sizunguki kwa wasanii maarufu. Kwa hiyo kwa yeye anatakiwa achukue tahadhari kubwa sana, kwa sababu kati yao Wamegawanyika, wapo wenye gundu na wapo ambao hawana gundu. Unaweza ukawa unataka kufurahisha mashabiki zako, kumbe unaingia kwenye shimo. Kuna wasanii mpaka leo hawasikiki tena kwa sababu njia waliopitia sio sahihi. Hakuna kitu kibaya kama unataka kuchezea wanawake. Kwanza laana tu ya mwanamke ni kubwa sana.
Mama zetu hao.
Mwanamke akitoa chozi lake likadondoka, ukaona kabisa linadondoka, kuwa makini sana, jaribu kulirekebisha lile chozi lake likae sawa. Heshimu sana hicho kitu.
Hivi ni kweli kwamba Poshy alikuwa demo wa DJ7? Wewe ulikuwa pale karibu
Posh mimi namjua, alikuwa ni shemeji yangu kwa DJ7.
kabisa, pika pakua.
Pika, pakua, tena ile mwanzo mwisho. Kwa ni tabia ambazo tu ujana unataka kupitiliza. Heshima ikishuka, kakangu Bizo, hakuna kitu kizuri kama heshima. Ukiishi kwa heshima, watu wengi watakuheshimu. Ukiishi kwa kutaka kuwaonyesha watu kwamba wewe unaweza kufanya jambo lolote, ukamuonea mfanyakazi wako wewe, ni shida. Unajua kitu ambacho kinarudisha watu ni zile shida.
Lakini DJ7 amerudi kwa Harmonize.
Ndio hizo shida. Yaani kitu kinachomrudisha mtu ni shida. Lakini kama mtu anakuwa na mpango mzuri, hawezi akarudi, kwa sababu kitendo kile sio kizuri. Kwanza hakijengi, kinabomoa. Au ukiwa kama mdogo mtu wa mtu ambaye unaenda kutembea na mtu wake afu anakuwa wa kwako. Ndio maana toka 7 kurudi pale, maelewano ya yeye na yule mwanamke alikuwa ni hafifu, kwa sababu mwanamke anamwangaliaje 7? Lazima ajistukie. Na gia huwa ni umaskini tu. Unajua Nyadundo anaweza kutake advantage kwa sababu ya kwamba mimi ni Nyadundo na huyu ni shemeji yangu, shobo ziko kwangu mimi kwa sababu mimi ndo nampa hela mtu wake yeye. Kwa hiyo anatengeneza njia sahihi kwake yeye, lakini kwangu mimi naona si sahihi, kwa sababu usifanye hivyo kwenye haya maisha. Haya maisha yana reverse kubwa. Mimi nishashuhudia watu wengi wameenda afu wamerudi reverse kubwa. Ndio maana nilikuwa namsihi sana mdogo wangu toka mwanzo, ndio maana uliona mwanzoni mwenendo wa Nyadundo ulikuwa mzuri sana. Mwenendo wake kila mtu alimuona, alikaa vizuri, aliimba vizuri, alikaa kwenye misingi bora, makampuni alifanya nao kazi vizuri, umeona, na alikuwa analipwa vizuri. Lakini usiende kushindana na watu Bizo, inabidi wewe ujiheshimu. Cha kwanza, mimi kama binadamu na mapungufu yangu kama H Baba, lakini mapungufu yangu mimi hayapitilizi kufanya wewe unishushie heshima mimi.
Tukimalizana na issue ya Harmonize, juzi kati ilikuja taarifa kuhusiana na ile kesi ambayo CRDB Bank walimfungulia Harmonize kwa madai ya pesa ambazo wanadai kwamba Harmonize alikopa ili kumalizana na WCB miaka kama 6 hivi iliyopita, si ndio? Lakini kwa taarifa ambazo umekuwa ukizitoa wewe katika interview zako mbalimbali ni kwamba Harmonize amekuwa akipata pesa nyingi sana hapa katikati. Kwa nini unadhani ilikuwa ngumu kwake kuweza kumalizana na watu wa CRDB na kumalizana na lile deni mpaka ikafikia stage sasa CRDB leo wanamshtaki na kumdai deni ambalo alilikopa miaka 6 iliyopita? Ni laana yenu nyinyi ambao mlikuwa mnafanya naye kazi, then akipata hela anapiga mwenyewe, au ni nini?
Unajua kakangu Bizo, nikwambie kitu. Chozi la maskini alikuachi salama, kilio cha wengi hakikuachi salama. Narudia tena, kipindi mimi naongea nilitukanwa sana, nilionekana mimi ndo na shida. Wabongo kama unavyojua, wakimpenda mtu anampenda mtu kwa kila kitu, ushaelewa? Niliwaambia tu kitu kimoja kizuri, Nyadundo hajui kulipa. Waliniona mimi kama ni mtu ambaye labda naongea kwa chuki zangu au nini. Mimi sina chuki, sina chuki na Nyadundo. Sina naye chuki kabisa Bizo, yani huwezi amini. Na ndio maana hata tulipokutana studio akanirekodi ile video, mimi wala mimi sina naye shida. Mimi nilimwambia tu hii ni dunia. Umenifanyia kwa kuwadhihirishia watu wanione mimi ndio na makosa. Wameshusha heshima yangu mimi leo watu wanione mimi chawa kwa sababu ya kukusaidia wewe maisha yako wewe. Nimejishusha mimi kushusha heshima yangu kwa sababu yako wewe upande. Ila wewe umekuja kunilipa ubaya ili watu wanione mimi nimekuwa chawa, sina maisha, sina kitu chochote, sina nini. Lakini wakati nakusaidia wewe maisha yako, hukuzungumza hayo ambayo yaliyokuja mimi kusemwa kwangu. Lakini yote ulitengeneza wewe kwa sababu ya kushusha heshima ya H Baba. Lakini Allah pekee hakusimama na wewe. Aliona kabisa ni uonevu unaenda kutenda kwa H Baba. H Baba tabakia pale pale. Ato drop mpaka Mungu pekee, yani Mungu mwenyewe atakapoamua. Allah pekee akiamua ndo mimi nita drop. Sio mtu binadamu. Nishashushwa sana Bizo. Msanii ambaye anaongoza kushushwa, walishanishusha miaka tokea Mpenzi Bubu, wananiona nipo. Ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio binadamu.
Kuna wakati uligusia kuhusiana na Mwijaku pamoja na Baba Levo. Tofauti ya Mwijaku, Baba Levo na wewe ni ipi ukiachana na muziki, ukiweka muziki pembeni?
Yeah.
Tofauti yako wewe, Baba Levo pamoja na Mwijaku ni ipi?
Mimi sina kumshobokea bosi. Sina kumsujudia bosi. Kuna watu walijiulizaga H Baba aliingia na ile pencil boxer WCB pale akasujudu pale, hawanaga akili. Yaani unajua wabongo baadhi wameelimika, wengine bado wako nyuma sana. Sherehe wa Bizoani. Mimi ndio first time kwa mtu ambaye nilikuwa na tatizo naye, first time naenda kwenye media yake. Mimi nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Wakaniambia nimesujudu eti kwa sababu ya Diamond. Mimi nimefika kwenye geti la ofisi nisisujudu vipi? Kwa mfano mimi nakuja Jambo FM, nakuja Jambo Media, tuseme yani Jambo Group. Mimi ninapofika kwa mara ya kwanza kuna kitu taonyesha kwa sababu ndo mara ya kwanza ndo nimefika. Ushaelewa?
Yeah.
Sasa ukifanya kitu inaonekana kama kuna kitu sasa wewe unakifanya cha tofauti. Mimi niwaambie tu watu hawaishi hivyo. Mimi naheshimu kila mtu. Kwa niliplay part yangu mimi kwa sababu ndo first time nafika pale. Sasa Mwijaku na Baba Levo mimi nawapenda sana. Ila tu ushauri wangu, waache roho mbaya.
Wanakufanyia pia roho mbaya.
Sio mimi, wanaishi katika misingi ya roho mbaya. Mimi Bizo, I swear to God, mimi niko tofauti sana. Mimi sipendi mtu mwenye roho mbaya. Alafu roho mbaya nyingine sio riziki yako wewe, ni riziki ya mtu mwingine. Unaifanyia roho mbaya, unafikiri Mungu atasimama nayo? Yaani wao wanataka wajenge magorofa, wengine waendelee kupanga. Wanataka wajenge wao, wengine waendelee kutembea kwa miguu, wanunue magari wao wengine. Mungu atakupa, atavichukua tena.
Lakini kuna moja kati ya interview niliona ya H Baba, I mean ya Baba Levo akisema kwamba aliulizwa kuhusiana na H, na wewe. Akasema bana H Baba bana amepoa sana bana. H Baba bana hataki bana kuchangamka, hataki kujitoa ufahamu. Unajua hela Dar es Salaam lazima ujitoe ufahamu. Ni kweli kwamba namna ambavyo wanapata hela inabidi na wewe ufanye kama wao, na unaweza pia kufanya kama wao kwa sababu ya pesa?
Mimi siwezi kuishi kama wao. Mimi siwezi kuishi kama Baba Levo. Ndio maana aliongea akazungumzia kampuni sijui, ndio maana akaona tu afanye kazi na Mwijaku. Wao wanatoka sehemu moja, walishaamua watu wengine wasipate hizo kazi wapate wao. Hilo washagaamua. Na watakagi mtu yote apate kazi. Ndio maana kazi yao kumshambulia Doto Magari, sababu hawataki ile riziki anayopata Doto. Wao sasa ndio wanaitaka. Lakini sasa mimi nikuulize, Baba Levo wa zamani na sasa ni sawa?
Hapana, ni tofauti.
Kashuka kwa sababu sio influencer mzuri wa kwenye kampuni yoyote. Hana sifa, hana vigezo. Kuna kitu kinaitwa kauli. Bizo, mimi sasa hivi nafanya kazi na kampuni tano.
5.
Tano. Kauli, kuongea na wateja, customers, unazungumza nao vipi? Na hapo unaona naenda kazini tena. Nimesaini mkataba juzi, leo ni siku ya 5 na Skol Beer. Wanatokea Rwanda, wako hapa lakini makao makuu ni Belgium. Lakini mimi nimesaini mkataba mpya na mkataba na kampuni ya kuuza magari Jema Africa. Ni kampuni kubwa sana kutoka moja kwa moja Japan. Hiyo ni mikataba mipya. Achana mikataba yangu hiyo ya nyuma. Sasa wao wakiwa wanaona hivyo, roho zinawauma. Sawa? Usiumie kwa sababu mimi nafanya kazi yangu perfect. Hakuna influencer anaweza kufanya kazi kama H Baba. Nikwambie leo Bizo. Mtu anakuja kusaini kwako, anakwambia nitakupostia kwa wiki mara 5 au mara 3. Anaposti mara moja tu ndani ya mwezi mmoja. Anaposti mwanzo na mwishoni unakaribia kumlipa hela. Makampuni mengi yalikuwa yanataka kuwaacha wao wanipate mimi.
Sema mimi nachagua kampuni, sio kila kampuni nafanya nao kazi.
Ndio hilo swala ambalo lilikuwa linakuja kwamba wewe unaangalia vigezo gani kabla hujasign contract na kampuni yoyote? Ni nini hasa ambacho nakitazama ukiachana na issue ya mpunga?
Malipo.
Kwa cha kwanza ni mpunga.
Wale wanalipwa pesa ndogo, wale ni local influencer. Mimi sifanyi hivyo bizo. Mimi natakiwa nivae. Influencer ni muonekano, image yako wewe kwa kampuni yoyote, image yako, sura yako ikoje, inaapia vipi? Huwezi kuwa influencer una tumbo kubwa limetangulia mbele. Hapana, influencer anajitengeneza kuwa influencer. Wewe ndio kivutio cha mtu, lazima ujitengeneze. Kwa mimi nafanya kazi na kampuni kwa sababu wanaamini H Baba. Kwanza siwadanganyi, nitakacho saini ndicho nachofanya kazi na nitakacho kuambia ndicho nitakachofanya. Ndio maana post zangu,
Posti 3 kwa wiki, posti 3 kwa wiki.
yani kama ni post 3 kwa wiki na kuongezea na 2,
Jumla 5 maana yake na bonus 2.
jumla 5, na bonus pia nafanya mpaka mwezi mzima, na mwezi unaofuata tunaenda. Ndio maana hata hapa nafanya na kampuni ya magari ya Wahindi, wale wengine tena ambao wako huko chini, kwa sababu ya kitu hiki H Baba anafanya kazi yake vizuri. Sasa yule siku anafanya ile interview, ilikuwa lengo aziaminishe kampuni kwamba H Baba si lolote si chochote, kumbe yeye ndio kaishiwa.
Si chochote. Lakini Baba Levo alikupa dili ya White Scheme nadhani, Wolputi.
Yep.
Kama unasema ana roho mbaya, anataka dili zote zije kwake, kwa nini aliamua kukupa hiyo dili?
Hakuwahi kunipa dili yeye. Kwani yeye ndio mwenye kampuni? Yeye ni influencer kama mimi. Kampuni inaangalia kanda ya Ziwa watauzaje, hawaangalii Kigoma watauzaje. Brother, soko kubwa Tanzania ni kanda ya Ziwa. Ndio maana Magic Builders waliamua kufanya kazi na H Baba kwa heshima, na mimi nawaheshimu, nimefanya nao kazi, wamenisaidia vitu vingi na tumefanya nao kazi. Lakini kila siku anapelekewa maneno, kumbe mwamba anahisi mimi nitampindua nafasi aliyopo yeye.
Cha mwisho kabisa, time yetu imekata.
Yep.
Nimekuona ukiwa karibu sana na watu wa Pamba, umekuwepo kwenye tamasha la Pamba, tamasha lao la kuzindua msimu wao mpya. Big up sana kwa Pamba, timu kutoka Mwanza. Wewe ni mtoto wa Mwanza, najua timu yako naijua ukiachana na Pamba, lakini sasa hivi nakuona huko zaidi karibu na Pamba, lakini mwenendo wao kwenye ligi sio mzuri sana. H Baba, unadhani watatoboa msimu huu?
Kutoboa tutatoboa. Unajua kikubwa ni nguvu kubwa aliyoweka mkuu wa mkoa wa Mwanza na mabadiliko makubwa ya Mheshimiwa Saidi Mtanda.
Saidi Mtanda wewe.
Ameweka mabadiliko makubwa sana. Hamasa, na sisi tunamsaidia kufanya hamasa kwa sababu kaja kutusimamishia Mwanza yetu, na Mwanza imesimama na timu yetu inafanya vizuri kwa sababu wao wanahesabu kufungwa. Tumefungwa mechi ngapi? Sisi tumefungwa mechi 2, lakini tumedraw mechi nyingi. Sio kosa wala si dhambi, kwa sababu bado wachezaji wanazoeana pia, kufahamiana pia, sababu wamechukuliwa wachezaji kutoka sehemu mbalimbali. Na mimi naamini kabisa Pamba itakuja kufanya vizuri sana. Unajua cha nyumbani ni kikubwa kuliko cha sehemu yoyote. Mimi naheshimu cha nyumbani. Ndio maana hata huwa Bizo mimi wanapenda sana kuongea na kampuni za kanda ya Ziwa. Huwa wanatukosea sisi wasanii wa kanda ya Ziwa. Niongee tu, to be honest, mkweli huwa anachukiwa, ila mimi huwa napenda usinichukie, ila nikwambie, kwa sababu nisipokuambia nikifa usije kusema kwamba tulitamani kufanya naye kazi, haitakusaidia kitu. Mnatoa hela nyingi za kanda ya Ziwa zinaenda nje, na kati wasanii wa kanda ya Ziwa wanakufa maskini. Mnatoa pesa nyingi sana kwenye shows kuwalipa wasanii wengine, wasanii wa kanda ya Ziwa wanalipwa pesa ndogo sana. Ni kosa kubwa sana ambalo tunalifanya sisi. Zinavyotengenezwa, yani makampuni yanavyokuja, sisi tunaamini na sisi itakuwa ni afueni kwetu. Tunaamini na sisi maisha yetu yatabadilika. Kwa sababu kama tunapambana mji ambao si wa kwetu na tunaweza tunakuja nyumbani tena, tupambane tena. Hatuwezi kupambana kule na tupambane na huko. Ni waombe tu makampuni, hata kama sio H Baba, kuna wasanii wa kina Meo Music, kuna Baraka Da Prince, kuna FDQ, kuna Kara Jeremiah.
Yeah.
Hata kama haumpendi H Baba, wapeni kazi wasanii wa kanda ya Ziwa. Mnaposema kuleta mabadiliko ya kanda ya Ziwa kama makampuni, hakikisheni mnasimama na wasanii wenu kwanza, kwa sababu anayenunua bidhaa ni ndugu yake na H Baba, anatoka kanda ya Ziwa. Hakuna anayenunua bidhaa yuko nje ya kanda ya Ziwa. Sasa nguvu mnatumia kubwa kwa watu walioko nje ya kanda ya Ziwa, baada ya kutumia nguvu kubwa kwa watu wenu nyinyi. Hatuzuii wageni, hata siku tunapewa kazi.
Leta mgeni na mwenyeji afaidike pia. Ushaelewa? Kwa hiyo huwa tunasikitika sana kuona kwamba hatuwezi kupiga makelele kwa sababu ni nyumbani, lakini makampuni yamezidi kuwa mengi na anafanya vizuri, makubwa ni mengi sana hapa jijini Mwanza. Watupe heshima yetu, watupe heshima yetu, watupe nafasi. Msije mnakaa siku mnafunga maturubai yenu mnaanza kujiongelesha pale, haipendezi.
Sawa. Cha mwisho kabisa.
Hali
Cha mwisho kabisa, nimeona chemistry yako.
ili Bizo ulijue hali ya kanda ziwa ni mbaya. Hali ya kanda ziwa ni mbaya.
Kivipi, kiuchumi au?
Hali ya kanda ziwa kwa wasanii wa kanda ziwa ni mbaya sana. Wasanii wa kanda ziwa wanatakiwa kupewa heshima Bizo wani. Mimi naongea kwa sababu nafikisha ujumbe wa wasanii wote wa kanda ziwa. Kwa sababu wanasema hata ukitangulizwa chambo si mbaya, unaweza kufa shujaa pia. Kwa sababu mimi sipendezoi kuona msanii wa kanda ziwa anaishi mazingira magumu kwa sababu ya kuna baadhi ya mambo yanaendelea sio mazuri. Tuwape nafasi kuu wasanii wa kanda ziwa.
La mwisho, tuwape nafasi kuu wasanii wa kanda ya Ziwa. Cha mwisho kabisa, nimeona chemistry yako ya wewe pamoja na Nyanda Kabundi kwenye promotion ya aina yoyote ile. Kuna baadhi ya deals mmepata kwa pamoja nadhani za uinfluencer mmefanya kwa pamoja. Pamba kwenye kujenga hamasa kuelekea Pamba Day nimeona mmefanya kwa pamoja na mmefanikiwa kujaza uwanja wa CCM Kirumba. Hii chemistry yako wewe na Nyanda Kabundi, unadhani pengine labda yani wewe umeiona na itaendelea kuwepo? Kwa sababu naona kama ni ile chemistry ya Mwijaku na Baba Levo Design.
Sisi huku tunaelewana kwa sababu ya watu wa kanda ziwa wanapenda vile, na yule ni mdogo wangu. Nimekaa naye chini, nimezungumza naye, kukiwa na kazi tunafanya, lakini haya ni mambo ambayo sasa wanatakiwa makampuni makubwa kama Jambo wanatakiwa waone, yani waone. Tukimaanisha kuona waone. Viongozi wa Jambo liangalieni hili. Tunaumia sana tukiona mnawapa kazi watu wengine wanapiga hela nyingi, sisi watu tunaumia. Kwa sababu leo na kesho litatokea tatizo la Jambo, mtaita wasanii watagoma kuja, mtasema wasanii wanadharau. Mtawaita wale wale ambao mnawalikaga kila siku. Sisi Jambo ni ya kwetu, lazima tulie na Jambo kwa sababu ni ya kwetu. Mimi brother nimesoma Shinyanga, nimesoma Buruba pale. Watu wa Shinyanga wote wanamjua H Baba, sio Mwanza tu. Mimi ukiniambia mitaa yote kuanzia Majengo, Ushirika, sio mimi, hiyo mitaa yangu yote. Jambo inaanza, mimi najua kabisa mwenendo wa Jambo na najua faida ambayo tutakuja kupata sisi wasanii wa kanda ziwa, na wasanii baadhi wamefaidika kupitia Jambo. Ni jambo zuri ambalo mimi najivunia. Ndio maana nikasema hivi, wanapoona chemist kama ile, wanatakiwa viongozi watuite na sisi tupate chochote kitu. Bidhaa ziko nyingi. Wewe umeona hapa kuna Jambo Power Energy, unaangalia kabisa watu tulivyo, unaangalia jinsi ya kutengeneza kitu. Ehe, tupeni kazi. Mimi nitakachokipata kitateremka chini, hata kuna ndugu yako aliyoko Mwanza atapata na hiyo riziki hiyo ambayo nimeipata mimi. Ukipeleka mbali ndugu yako akutane nayo. Na leo na kesho Bizo, kuna mtoto wako atakuwa atataka kuimba mziki. Angalia maisha yalivyo. Wakati anataka kuimba mziki atakuja kujitambulisha, bana mimi naitwa Juma, ni mtoto wa Bizoani. Ah, Bizoani alikuwa anafanya sehemu fulani alitubania sisi. Sogea kule. Maisha hayana formula. Usijiangalie wewe sasa hivi, nafasi yako ya leo sio nafasi ya kesho kwa mtoto wako. Jenga misingi bora ya sanaa ya kanda ziwa na faida kwa watu wa kanda ziwa. Mimi na ndugu yangu Nyanda Kabundi tunaweza kufanya kitu kizuri tu kupitia Jambo. Kuna maji, kuna nini. Yani wanaona kabisa ni kwamba hapa kuna nafasi yao, tupeni hiyo riski. Kwa hiyo mimi niseme tu, mimi na Nyanda Kabundi tunafanya vizuri. Wakimpata Nyanda wampe Nyanda, lakini wakitupa wote wawili itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tutamix vitu vizuri na chemistry yetu itakaa vizuri, sababu hilo ndilo kubwa ambalo linatakiwa lifanyike kwa kanda ya ziwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nilimsupport Nyanda ili naye aje asupport wengine na sisi tusapotiwe pia.
Safi, safi sana bana, shout out sana kwa H Baba, nimempata leo kwenye episode nyingine ya The Deep kupitia mchongo wa YouTube account ya Jambo FM Tanzania bana. Big up sana kwako wewe ambaye umeitazama interview hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Cha msingi zaidi ni kusubscribe, cha msingi zaidi ni kubonyeza alama kengele, kwa sababu Haya mambo mawili ndio yatakufanya uwe karibu zaidi na YouTube channel hii kwa ajili ya story mob zaidi ambazo zitakuja katika episode zingine na zingine na zingine za The Deep. Mimi naitwa Renato Skiluvia aka Bizo Bizo Fresh. Cheki nami kwenye Instagram natumia BIZZOFRESH. Lakini pia usisahau kufollow account zetu zote sisi kama Jambo FM kupitia Instagram, kupitia Thread, X, TikTok pamoja na mingine yote kwa jina la Jambo FM TZ. Mimi ni kuage niseme kwamba hadi wakati mwingine, endelea kuenjoy bidhaa zote za Jambo. H Baba anapiga maji hapa, anapiga
Maji mazuri sana.
Jambo Energy Drink fresh kabisa na kila kitu kinakwenda proper bana.
Maji mazuri.
Mimi nikutakie kila laheri na mpaka wakati mwingine pia kwenye The Deep nyingine. Big up sana kwako. Chao chao.
92.7 Jambo.